Mt.Elgon, kaunti ya Bungoma, wamejitwika jukumu la kukarabati barabara ya Kapkota na Sala hadi Namang'oflo baada ya kutelekezwa kwa muda wa miaka 10. Wakazi hao wanasema kuwa shughuli za uchukuzi zimetatizika pakubwa, kufikia huduma za afya kwa kina mama ikiwa tatizo, wakiomba viongozi wa eneo hilo kuwajibika. Mwakilishi wadi wa Chesikaki Jacob Sero amewarai wakazi wa eneo hilo kuwa na subra wakati anajaribu kutafuta namna ya kuzikarabati barabara za eneo hilo.
Na barabara kweli watu wengi sana na iko very busy. Kuna wale watoto wetu wanafunzi, hii barabara inaunganisha shule mbili ya Kapkota na ya Nasala. Kwa hivyo tumeamua kujitwika hiyo mzigo kuwasaidia wale wanafunzi wasiumie katika wanaposafiri kwa hii barabara. Kitu kingine, hospitali. Hapa tuko tuna facility moja ya Kapkota na ina serve hii eneo yote mzima, na barabara ni hii. Unapata kwamba mama mjamzito anapotaka kusafiri maybe mwendo wa usiku kwenda kujifungua, akienda kuamsha mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda anakataa kwa sababu barabara ni mbaya, hawezi akasaidika.
Juzi nimebeba mteja nikitoka huku chini, shock zangu zikavunjika. So far pikipiki yangu kwa fundi, stima hakuna. It's now 3 days. Sijui nitalisha familia leo lini. Ndio nimeamua nijitwike nilime barabara, ndiposa nikishaunda pikipiki yangu next day nikipita hapa niwe safe.
Hospitali yetu kidogo iko mbali kiasi, na barabara venye iko, tunahitaji barabara nzuri ili irahisishe safari hiyo ya kwenda.
Uongozi nimechukua hivi majuzi, na kitambo tumeangalia barabara mawili, ile ya Embakasi kwenda Chesiywo na ya Mlatiwa kwenda Kapchekwi. Imetengenezwa, imefika mahali fulani, ijakuwa complete kwa sababu ya mvua wakati huu. Hii ni wakati ya El Nino, na kutengeneza barabara wakati iko mvua nyingi ni hasara tupu. Hiyo ndio nimewaambia watu wa Chesikaki wawe na subira, waongoje wakati mvua itaisha, tutaweza kumaliza hizo barabara.
Kwingineko, hakimu mkazi wa mahakama